Captain Kizinga, mnatengeneza ugonjwa wa hofu mjini.
Naam baba. Bomu mochwali.
Bomu?
Tunapiga bomu mochwali si tarehe 1.
Sijakuelewa bomu mochwari kwa maana kwamba
Tengeneza leo. Tumekwenda kutengeneza bomu ambalo litapigwa mochwali tarehe 1.
Bomu litapigwa mochwari. Mnawapiga waliokufa.
Shehe, nisikize nikwambie kitu kimoja. Kwanza mchezo wa leo, nitumie nafasi hii kumpongeza benchi la ufundi, mwalimu wetu Pedro, wachezaji wetu wametuheshimisha kwa kiasi kikubwa sana. Na sio tu kutuheshimisha, wameenda kuwafundisha watu kwamba mpira ni mchezo wa namna gani. Lakini wanakwenda kukufundisha wewe ambaye unakaa kwenye chombo cha habari, unauchambua mpira, unaichambua Dar es Salaam Young Africans kuanzia golikipa mpaka mtu wa mwisho. Wanakufundisha kwamba huu mpira hata hawa watu waliokaa chini wakaangalia ni nani anaweza akatufikisha hapa tulipo zaidi ya hapa, wakamchukua mwalimu wakamleta. Leo hii wachambuzi wanaenda mbali zaidi, wanaanza kumtupia lawama mwalimu, timu imempalia sio hivi. Mimi niliwaambia kile ambacho mmekiona huku nyuma chote tupa, lakini good performance utaanza kuiona kwenye mechi ya JKT na mechi ya tarehe 1. Haya, hizi mechi zingine zote zilikuwa ni mazoezi. Na mimi nimesikitika kuona kwa nini mwalimu ameamua kufichua kodi.
Ametoa kodi.
Ametoa kodi, na kwa nini wachezaji wamefanya hicho walichofanya leo. Naamini walichokifanya hichi hayakuwa maagizo ya juu.
Yaani kwako Kizinga ni masikitiko.
Nimesikitika sana kwa sababu hizi goli 5 kuna mtu zilikuwa zinamtafuta. Sio huyu mtoto JKT, haikuwa saizi yake. Huu ni uonezi. Uonezi wa hali ya juu. Ifikie hatua kama itawapendeza bodi ya ligi, wawaite Yanga chini wakae nao kwamba hichi mlichokifanya ni uonezi, tutakuja kwenda jela. Hichi kipigo kilikuwa kinamhitaji mtu tarehe 1. Kwa nini Yanga wametoa password? Au kuna kipigo kingine cha 5 mechi 2 tufikishe goli 10? Watuambie kocha ana mpango gani? Watueleze.
Watu walikuwa washaanza kujiamini bwana kwamba tutawaweka tu hawa, washaanza kulegalega.
Kwanza walimu wakubwa, mpongeze sana mwalimu Pedro. Angalia ni kiasi gani aliheshimu kwanza mchezo. Kwanza amewaheshimu JKT kwa namna ambavyo wamekuwa wazuri, kwa namna ambavyo wamekuwa wanacheza vizuri, wametengeneza timu yao vizuri, wamejitahidi katika michezo mingi mpaka kuongoza kwenye ligi. Ni kiasi gani walikuwa wamejiimarisha na wana wachezaji wengi wa vijana wazawa, cheza vizuri sana. Lakini unacheza vizuri umekutana na nani? Kuna yule baba wa mpira kwenye nchi. Kuna yule ambaye ukikutana naye lazima umwachie alama zake. Na ndio maana mimi mwanzo kabisa nilisema JKT mtatupatia pointi kwa hiari au tuzichukue kwa nguvu. Lakini leo hii wametupatia kwa nguvu, tumechukua. Wameona sio tabu baba yetu Yanga, family life, funga goli zako nyingi. Lakini narudia tena kusema Simba, Yanga hii ni ya moto. Mimi nawashauri Simba msiingize timu uwanjani.
Utavuka maji?
Kwa sababu maneno yanayozungumzwa kwenye vikao vya Yanga wanasema hawa Simba nendeni mkawaambie vijana, namwambia Ally Kamwe nenda kawaambie vijana wawaulize Simba pointi 3 watatupa, yani watatupatia kihiari au tukazichukue kwa nguvu. Maana ya kwamba tukienda kuzichukua kwa nguvu tutaizidisha idadi ya magoli, tutachukua pointi zetu kwa nguvu na kwa udhalili.
Wenyewe wanasema kwamba watakuja na wazee wafupi na mbuzi.
Nimesikitika kusema moja kati ya malalamiko makubwa uliokuwa ukiyasikia ya Simba ni baada ya kuona kwamba hakuna mbuzi, kondoo wala kuku inayoruhusiwa kuvuka maji. Sasa mpaka sasa hivi niwaambie tu wakazi wa Zanzibar, we kama una mifugo yako mbuzi, kondoo, iweke mbali sana.
Kwa nini?
Simba wanatafuta kondoo mpaka sasa hivi na mbuzi, sababu washaona hakuna kondoo inayovuka mto, inayovuka maji. Wanaona ni bora watume watu kule waende wakatafute kondoo na mbuzi, vibabu vyenyewe vimeshatangulizwa kule. Yanga hii ili uifunge unahitaji wachukue wale wazee watie kwenye gari, gari ambayo ina matairi mawili au matairi 6, yani tuseme tu gari kama gari, unatakiwa uwatie mule kwenye gari uwapeleke Zanzibar na gari. Yani ili uifunge Yanga, chukua vile vibabu, chukua kondoo na mbuzi, tia mule sehemu moja, alafu pita pale bandarini na gari yako ya matairi uvuke uende Zanzibar, ndo utakwenda kuwafunga Yanga. Vinginevyo huwezi kuwafunga Yanga. Unawafunga kwa staili gani? Yanga hii shehe imetengenezwa kwa uweredi mkubwa mno. Yanga hii imejengwa ikajengeka. Yanga hii na viongozi ambao wamekwenda kusoma.
Viongozi ambao wana mapenzi na timu kuliko kitu chochote. Viongozi ambao wana matumaini makubwa ya kuhakikisha wanataka wafike pale walipo wanatakiwa kufika. Viongozi ambao hawalali kila siku wanawaza miradi ya Yanga ikamilike. Leo hii tumeshuhudia kazi mbalimbali, vikao mbalimbali kwa ajili ya ujenzi wa uwanja. Hebu jifikirie, mara ya mwisho kuwaona Simba wanafanya vikao vya maendeleo ya timu lini? Lini umewaona?
Mimi nimewaona.
Lini?
Semekana Jonathan Sowah amewekwa kikaangoni, nayo si ni kwa ajili ya maendeleo ya timu?
Hicho sio kikao. Yao yalikuwa ni maamuzi ya meneja.
Kikao cha dharura.
Meneja ametoa maamuzi kwa sababu ndio mkuu wa kikosi. Amesema kwa sababu huyu kijana ana utovu wa nidhamu, anatakiwa arudi nyumbani.
Hivi Captain, hizi taarifa zinazosemekana kwamba alikuwa anauza mechi kwa Young Africans ni sahihi?
Sio sahihi. Jonathan Sowah kwanza wanamuonea. Wanamuonea kwa sababu Jonathan Sowah ameshiriki mchezo gani ambao wanasema kwamba ameuza iwe faida kwa Yanga? Mchezo upi ambao Jonathan Sowah ameshiriki na kwenda kuharibu? Ngoja nikwambie kitu. Jonathan Sowah wanamuonea. Jonathan Sowah walimpa majukumu mazito mno. Unamchukua Jonathan Sowah unamkabidhi jukumu la kwenda kumdhalilisha rais wa vilabu vyote barani Afrika, rais wa Dar es Salaam Young Africans, rais wa heshima, rais ambaye ni mwokozi wa soka la Tanzania, Kichwa cha nchi kwenye eneo la maendeleo ya mpira wa ardhi ya Tanzania. Ni mtu ambaye taifa linamtegemea kuliko kitu chochote. Unakwenda kuchukua picha yenye mfanano unaichana. Ujeuri huo Sowah umeupata wapi? Leo hii picha imemponza Jonathan Sowah. Leo hii Sowah haya uliyoyaona hayataishia hapa. Utashuhudia mengi mpaka anakwenda kula thank you. Nilisikitika sana, nilimuonea huruma Sowah. Hii script uliyopewa ni ngumu, ungekataa. Ya kwenda kuwakashifu watu wa Yanga, Yanga watu wachafu, Yanga watu wabaya. Jonathan Sowah amewapa faida gani Simba tangu ameingia? Ana goli ngapi? Jonathan Sowah amefanya matukio mangapi kwa ajili ya kuleta hasara katika klabu? Bado wameliona mapema, wamemuondoa kabla mechi ya dabi. Lakini nakwambia Jonathan Sowah kwenye dabi alikuwa anaenda kufanya tukio ambalo hujawahi kuliona kwenye maisha yako.
Kwa hiyo wameondoa kilicho bora.
Yaani Jonathan Sowah alikuwa anaenda kuwafunga Simba goli la mguu wake mwenyewe.
Anawafunga Simba
Yaani unapiga kama umebutwa nje, kumbe ndio umeshaweka kwenye kamba. Yaani pale ndio wangemtoa na bakola.
kama ya kijili. Kama ya kijili.
Ah, si bora hata kijiri. Hii ingekwenda live moja kwa moja ndio ujue kweli watu wa Yanga wamepiga dua au wamepiga nini. Sina kwambia, tulisema huyu tutamchanganya kwa dua. Tulisema kabisa wana Yanga, kitendo cha kumdhalilisha President of Dar es Salaam Young Africans tutakwenda kumdhalilisha na sisi kwa nunu wal karam na dua mbalimbali paka ataiona dunia chungu. Nakwambia kabisa Jonathan Sowah kama hajaomba radhi asimame hata kwenye mtandao wake aseme President, Rais wa Dar es Salaam Young Africans Hersi, naomba unisamehe baba yangu, nilichana ile picha sio kwa kutaka mimi, nilishinikizwa na watu wa Simba, kwa hiyo naomba unisamehe wana Yanga, mniachie nicheze mpira. Sitamwachia.
Ulikuwa naye live TikTok.
Nilimuona akizungumza, amezungumza vizuri kwamba uongozi wa Simba sijui hivi na hivi na hivi. Of course ni kweli. Dar es Salaam Young Africans viongozi bado wanaendelea kuwafundisha watu namna ya kuongoza, ya kuendesha mpira. Niwapongeze sana Azam FC. Azam FC wanakuwa na nawaona wakichukua nafasi ya pili ya Simba, wao kuwa timu bora kabisa barani Afrika ikiwa nyuma ya Dar es Salaam Young Africans. Nawaona. Nimpongeze sana mmiliki Yusuf Bakhresa kwa namna ambavyo amekuwa sasa hivi anajifunza kutoka kwa Engineer Hersi, anajifunza kwa viongozi wa Yanga. Ilipo Azam naye anakwenda namna hiyo. Leo hii unaona wachezaji wameenda kutandikana ngumi. Jonathan Sowah kampiga na kampiga Libasse Gueye. Jonathan Sowah kampiga meneja kwa sababu ya utovu wa nidhamu.
Hizi taarifa za kumpiga ni za kweli?
Ndio kambutua. Kambutua Libasse Gueye. Piga ngumi Libasse Gueye. Piga kofi na ni meneja wa timu.
Mnazipataje hizi?
Hataki masiara.
Mnazipataje hizi Kizinga?
Ndio maana ameondolewa kule. Wao wanafikiri kilichomuondoa kule kambini ni nini?
Anauza mechi.
Sio kuuza mechi. Yule ni ngumi mkononi. Sio maneno. Ni ngumi mkononi. Sasa viongozi wa Yanga wanapokwenda kila sehemu, wanakwenda kuangalia na kuwapa motisha pia hata wachezaji. Huwezi kumuona Dube agombane na Adepu, huwezi kumuona Okelo ashikana mashati na fulani. Hapana.
Huwezi kuona mchezaji akamdharau meneja Walter Harrison. Wote wanaheshimiana, kila mmoja kwenye eneo lake na hawaingiliani.
Ndio sababu ya kuitunuku mechi ya dabi Damaro Day.
Damaro Day. Sahihi kabisa. Damaro Day inafaa sana, sababu moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa ni tishio na hofu. Niwaambie wewe shabiki wa Simba ambayo moyo wako ni mdogo, usije Zanzibar, utakwenda na maji. Usije Zanzibar ukiwa unaamini unakwenda kuchukua alama tatu mbele ya Yanga hii ya Ilahi toba. Yanga ambayo imevurugwa, Yanga ambayo inalindwa kwa nuni wal kalam, Yanga ambayo imezungushwa dua ina daunaka kastajibu amina. Usiende kugusa babangu. Wana Yanga wote tujae kule katika uwanja wa gereza kuu la Amani, New Amani, Guantanamo, gereza ambalo tunakwenda kumshuhudia Simba akihukumiwa. Wanajeshi wetu, wanasheria wetu, wasomi, maprofesa wa sheria kuu za Dar es Salaam Young Africans, mahakimu watakuwa wakihukumu ule mchezo, watakuwa wakisoma vifungu mbalimbali. Atakuwepo jenerali, atakuwepo Jenerali Duke Abuye, atakuwepo Damaro Mwiba hatari Msukuma ambaye atakwenda kusukuma kila kitu katika eneo la ulinzi pale katikati, katika eneo la kiungo mkabaji.
Sukuma huyo. Kizalendo zaidi.
Atawasukuma na kuwasukuma kila sehemu na watakwenda. Damaro mtu hatari, Damaro mtu hatari, Damaro mtu hatari. Weka balia sisi hao.
Shukrani sana Captain.
Asante.